Sasa unaweza kwenda na kuanzia sasa, au wewe nao mademu wenzenyu wote wenye mnakulanga fare, mkome na mkome kabisa.
Nahakikisha Kachuta umelipia kila kitu ambacho umenifanyia. I swear pa.
Eh? Nisikize. Naitwa Kachuta, sura ya kazi, hisia za kifalme, wenye nia hatuchekeshi. Chekecha zako, changanya miguu zako uende. Changanya bana. Wewe changanya miguu zako bana.
I swear utalipia pa.
Mimi nimekwambia changanya miguu zako, sitaki ya sikia.
Umenipesa
Ondoka bana. Lakini wanawake kama hawa watapenda. Yani lazima wakome. Hii mtaa lazima wakome. Labda si mtaa yangu mimi. Ah. Lakini si ameenjoy. Ana complain nini? Oya. Sikia.
Ah, usinigonge kwanza, rudi nyuma.
Sikiza nikwambie. Yaani mimi nakutumia fare na unajua ukuji.
Eh.
Kwa nini ulikula fare yangu na unajua ukuji?
Hivi kaka, mbona wewe king'ang'anizi?
King'ang'anizi?
Eh, nishakwambia sikutaki. Hivi kwanza, wewe si type yangu na hata siko ready kwa relationship yako.
Dadangu, nini mbaya? Nini mbaya dadangu? Nini? Ule nani?
Sina kwa Kachuta.
Kachuta mfanye nini?
Si amenibeba kwa geto huko kwa geto yake.
Dadangu, nilikwambia huyo kijana sio mzuri. Ukatia bidii kujikaza na yeye.
Sasa dada tu.
Amekufanya nini?
Si amenipeleka geto. Akanibaka.
Akakubaka?
Amenibaka.
Wacha tupigie kaka kwanza akuje tuone vile atafanya. Hello kaka. Njoo nyumbani haraka.
Nje.
We kelele kwa watu vipi bana we?
Toka nje bana mwanangu, mwanangu bana.
We vipi bana?
Vipi mwanangu?
Kelele kuharibia watu mastarehe.
Mastarehe na ilali umebaka dadangu, mfanya nini dadangu wewe?
Ndio bana, dadako wapi kivipi?
Umefanya nini dadangu wewe?
Dadako dada goja, dadako vipi?
Umemfanya nini dadangu?
We nini unazungumza bana?
Tusiende maneno marefu mwanangu bana, umemfanya nini dadangu wewe?
Dadako nani amekwambia issue?
Mimi wala mimi nitakuzingua hapa mwanangu wewe.
Nani amekwambia issue?
Si nimetoka kuambiwa nyumbani.
Na nani?
Umefanya nini dadangu wewe bana?
Nani ndiye amekwambia? Tuongee, nani amekwambia? Unakujaje kwa mtaa yangu na unatamba watu mastarehe, unakuja tu unatamba kwa mtaa yangu.
Mastarehe kivipi na ilali umebaka dadangu?
Nimekubaka, nimembaka wapi?
Umemfanyia nini? Umemfanya dadangu unyama.
Nani amekwambia nimembaka?
Niliona mwenyewe tena isitoshe, niliambiwa na mtu anaitwa Dante.
Dante, huyu Dante ndiye anakwambia.
Mimi nakwambia. Si ndio mimi niliambiwa kwanza. Sasa nikajionea.
Sasa sikia.
Umesha mpaka dadangu najua si nilikuonya.
Sasa nimembaka. Sasa si, uliliona nini wapi? Unakujaje kwa mtaa kwanza?
Wewe nilikataza dadangu wewe.
Ngoja kwanza.
Nilikataza sikukataza.
Wewe ona, hii ni mtaa yangu. Hii ni mtaa.
Eh, vipi naona dadangu mimi?
Sikia. Ni dadako.
Ninaacha kukataza ni dadangu.
Sasa sikia. Hapa kwangu hakuna penye mtu anakuja na kutamba kwa mtaa yangu.
Oya mwanangu nini?
Okay, unabisha.
Mwanangu nini?
Unabisha.
Wewe utafanya nini?
Sikia, naitwa Kachuta. Sura ya kazi, hisia za kifalme.
Ah, peleka hizo ni zako bana, hizo ni zako bana.
Wanania atupatizi.
Mimi hizo ni zako mwanangu bana, umemfanya dadangu wewe.
Sikia, zangu. Ningoje hapo, ningoje hapo. Wewe vipi wewe? Wewe vipi? Wewe vipi?
Acha ufala.
Unakuja kwa mtaa yangu na unatamba kwa mtaa yangu.
Wewe fanya hivi, enda chukua unachukua uje nayo. Mimi nakwambia, toka nje.
Sawa.
Wewe kuja vile unakuja. Unajua hapa hapo niita msela, msela kitu gani? Mimi ndio msela kwa hiyo era, mimi nakwambia wallahi, toka nje uone. Kuja vile kitu gani? Wewe kuja mwanangu, oya kuja.
Oya, unataka chai? Kweli naweza tamba hii mtaa. Anaweza toroka tu kifagio. Na kama ningetoka na panga. Ai! Kweli watu ni waoga bwana. Naitwa Kachuta. Sura ya kazi, hisia za kifalme. Wenye nia tuchekeshi wanangu.
Inaumiza sana kwa kugundua kwamba umepoteza muda mwingi sana kwake. Pia ni uchungu kujua ulimpenda mtu asiyekupenda.
Kweli nilimpenda hadi nikajitolea kukataa wanaume wengine sababu yake.
Hiyo huwa inatokea. Unajua sisi wanaume tuna changamoto mingi sana.
Changamoto kama gani wakati nilijitolea kwa moyo wangu wote kumpenda yeye?
Unajua unaweza ukajitolea kumpenda lakini yeye hakupendi. Maana kuna watu wengi sana wazuri huku nje. Maybe wewe uko mzuri kwake, na ndio maana akakufanyia kitu ambacho amekufanyia.
Unajaribu kumaanisha nini?
Najua utanielewa. Wanaume wote hatuko sawa. Ila tu kinachoweza kusaidia, mimi niko hapo.
Uko hapo?
Ndio, mimi niko hapo kwa ajili yako.
Hivi?
Unajua kuelewa itakuwa vigumu sana, lakini mimi niko tayari kwa hiyo maumivu ambayo wewe unaumia ndani ya roho yako.
Hauwezi.
Vipi?
Na siko tayari tena kwa mahusiano. Na niliyoyakuta inanitosha.
Najua maji yakimwagika hayazoleki, lakini haya tunaweza tukayasuluhisha.
Hakuna.
Na ni mambo tu ya kuyaongea.
Kama ndiye amekubeba kutoka huko mpaka hapa hivi, ni beta uondoke. Maana siko tayari.
Unajua, acha nikwambie kitu. Hivi sasa ikitokea kama ungekuwa umepatikana na shida yoyote hapa na mimi ndio nimekuwa wa kwanza kuja hapa hivi. Hivi unadhani nani angelaumiwa? Si mimi watu wangeja hapa waseme mimi ndio nimesha kufanyia kitu ambacho sielewi.
Kwani mbona unielewi? Nimekwambia sikutaki na sitaki na sitaki. Toka hapo uende.
Unajua pia hata simba ni mkali, lakini pia huwa anadungwa mwiba.
Hiyo ni yako, utajijua na huko mbele. Toka penye niko. Sikize. Kama ile imekutoa kutoka utokako ukuja hapa hivi kuniletea hizi vitu zako, tafadhali naomba uondoke kwangu.
Sawa, mimi ndio ondoka.
Toka, toka, toka.
Lakini
Sitaki stress zako.
utakuja kunifikiria baadaye.
Toka. Mimi nikufikiria wewe.
Sio kwa nilikuwa naongea, ni ukweli.
Nikufikiria wewe. Unless Yesu akumbuke.
Dada,
Hivi Kachuta, utaacha lini hizi tabia zako?
unajaribu kumaanisha nini?
Namaanisha, mbona unaumiza watu kwa machozi kila mara? Watu na kuacha watu kwa machozi.
Nisikize. Naitwa Kachuta, sura ya kazi, hisia za kifalme, wenye nia tuchekeshi. Nataka uweke hii akilini. Hata uwe mwema kiasi gani, lazima kuna mtu atakuja kusaliti. Hebu angalia mfano wa Yesu. Alikuwa mwema tena sana, lakini alikuja akasalitiwa. Sembuse sisi.
Jizima data. Ya, wakati mwingine unaweza fanya kitu ukajiona uko sawa, bado ukapoteza.
Nisikize dada, ni sawa, nipo tayari kupoteza, lakini sipo tayari kuogopa. Hiyo iweke akilini.
Okay brother, chochote ambacho kitatokea usije ukajutia.
Anafikiri naogopa. Naitwa Kachuta, sura ya kazi, hisia za kifalme, wenye nia tuchekeshi.
Ah, labda mtu mwingine alimwambia.
Oya mwanangu, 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 unasikizanga bana, sasa sikia, niache kivipi?
Ah, hey, tulia bwana. Tulia. Unacheza bwana. Ai. Ai bwana, ai wewe bwana, niache bwana. Ai. Ai.
Umekataa kusema penye ulimuonesha Ivana geto langu, unasikiza?
Ah, nilimwambia bwana acha, acha.
Ulimwambia? Kwa nini ulimwambia?
Nilimwambia. Ah.
Amka bana, kwa nini ulimwambia na nikukataza usimuoneshe geto langu? Usikiangi kwa nini?
Huyo jamaa ananiokoleanga bwana.
Sasa kwa hivyo unarudisha mkono wakati unakuja kuharibu vitu zangu.
Nilikuwa narudisha mkono. Ah, mimi sikujua kama ni maharibu.
Oh, ina maana sasa sikia, chekecha bana, enda nyumbani bana, chekecha, nikuone tena.
Eh.
Ujinga hii yako. Shenzi sana. Unasahau kwamba naitwa Kachuta. Sura ya kazi, hisia za kifalme, wenye nia tuchekeshi wanangu.
Huyo kibaka wako, yaani anakubaka wewe na ananichapa mimi.
Unasemaje? Ina maana kuwa dadangu alibakwa?
Sasa wewe unauliza swali ama uko unauliza jibu wewe?
Unabakwa aje wakati Recho wako nyumbani na Ivana yuko? Iko hiyo hiyo ujauzito, nani aliyokubaka? Niambie.
Yake.
Dada Deki.
So, mayuko.
Huyu anagonga mlango ya watu. Baba.
Baba, mimi usiniite baba. Mwanangu anatesekea gerezani wewe ukiwa hapa.
Kwani makosa yangu mwanao kuteseka gerezani? Si ni mapenzi yake mwenyewe.
Shut up! Unazungumza nini? Wewe mwanangu anateseka gerezani wewe ukiwa hapa.
Baba, nakuheshimu sana. Kama ndio Niletee hizi mazungumzo zako.
Ina maana huwezi niheshimu?
Heshima yako ni wewe mwenyewe umeivunja baba.
Unasema heshima. Heshima kivipi? Mwanangu amekugharamikia kila kitu. Nasikia ati amekutumia fare, alafu na unakula. Wewe unakula kama nani? Wewe unakumbuka unakula fare wasela. Wewe
Ati kukula fare. Shilingi 100 peke yake ndio kufanya babako kunirepu mimi.
Shut up.
Anabeba kimabeka mabeka kunibaka mimi.
Sasa amekubaka ama mwenye
Ah, jela na bado hajaanza kifungo chake bado.
Ina maana una huruma kwa ule mwenye alikuwa kitambo.
Huruma iliisha na Yesu msalabani. Mimi siko hapa kupeana huruma kwa watu.
Mwanangu, vipi umefanya nini?
Hapa hivi umesema kabisa wewe si babangu. How comes unaniita mwanao?
Mwanangu.
Mimi si mwanao. Na unikome baba.
Ina maana wewe mtoto una heshima. Mwanangu anatesekea gerezani, wewe ukiwa hapa.
Wewe tukianza na wewe mwenyewe una heshima.
Ishia. Unajua nitakulaani wewe mtoto.
Maana mtoto anayefanya babake alifanya.
Unasemaje mwanangu? Nini?
Kitu ambayo mwanao anafanya ilianzia kwako.
Wanafikiria mimi mwanangu ateseke gerezani yeye akiwa hapa. Ah. Sasa wanadhani maisha ni kama haya. Hello mwanangu. Yeah, nimeshampata Queen. Njoo haraka sana hapa kwenye mti mmoja hapa juu. Ya Queen huyu mwenye alikuwa amempeleka mwanangu msela gerezani. Njoo haraka sana tumshike, na kama mwanangu hatatoka hapa, hatatoka gerezani, lazima atalipia. Njoo haraka haraka, harakisha sasa hivi. Kwani credit imeisha? Vocha yangu kwani niliweka pesa ngapi? Umenisikia? Ya, njoo haraka sana. Oh, kijana, umeshafika.
Kwani kumefanyika nini?
Sasa huyu ndio binti mwenye nilikuwa nimekuambia. Huyu binti ni mwenye amefanya mwanangu ameenda gerezani. Anateseka sana, ametoka kunipigia simu, anateseka mno mno.
Pole sana mzee.
Ya, nataka tumbebe, tumpeleke huko. Lazima kama binti yangu hatatoka gerezani, lazima atapenda.
Tunapeleka wapi?
We mbebe, tunaenda. Harakisha, harakisha. Sasa wewe mbebi, mbona? Harakisha twende. Harakisha, harakisha. Harakisha sana. Harakisha, harakisha. Mimi nilikwambia. Sasa ona, we nenda, mimi nitakuja. We nenda. Nenda, ukifika unipigie simu.
Halo mzee. Nimeshafika eneo la tukio. Tufanyaje? Sawa sawa. Wewe binti, utajua sisi ni masela, huwa tuchekeshi. Unawezaje kumfunga mtoto wa bosi wangu? Unajifanya umezimia.
Hebu subiri. Msichana, unajaribu kupita kwenye njia ya miiba ili hadi hujavaa viatu, uogope hayo maumivu. Sisi ni wasela. Hebu ngoja mzaa afike, utanitambua mimi ni nani. Nitakuua.
Umeniharibia maisha yangu. Kivipi? Nilikuwa nimepanga nimalize chuo kikuu, nisaidie wazazi wetu. Kuna wadogo nyumbani wanasoma, walikuwa wanatutegemea.
Sasa itabidi ukubaliane na hali dadangu.
Aje na nimeshakatiza maisha yangu. Utasaidia aje mama?
Dada, maji umeshavulia nguo, hauna budi kuyaoga.
Sawa dada.
Wewe ni nani?
We, usitake kunijua mimi ni nani.
Unaniumiza. Ah.
Ninakuumiza wakati mzela mwenzangu anaozea jela, wewe unasema naumiza. Unajua chenye kinafanyika huko? We subiri hapa hapa, ungoje chenye kimekuleta.
Sasa nini imenileta hapa?
Usitake kujua. Maswali yako yanakuja kujibiwa sasa hivi. Unakunywa maji? Hauwezi kunywa.
Ya, kijana. Kijana. Aha.
Ndio huyu sasa.
That's good man. Ya, wewe nilikuambia huwezi kuepa. Unajifanya mjanja. Ati unajiita mtoto mkwe. Mtoto mkwe kitu gani?
Hata mimi nimewambia hivyo hivyo.
Nao wanataka kuozea jela.
Ni kidani, mnaona wote gerezani na waita.
Na uko wapi?
Nimefungwa tu kwa kijinyumba hata sijui niko wapi.
Utanitumia location.
Wewe dada wewe.
Mzee ni nini?
Harakisha, mimi nataka mwanangu atoke gerezani.
Na mbona mkamshika sister yangu?
Mimi sijaweka magonjera zako, hebu mwambie huyu bwana asikii.
Mzee, nini hizi ni gonjera? Hello.
Hehe.
Nakuuliza, unataka dada yako afe ama unataka mtoto wa bosi atoke gerezani?
Ehe. Mnajua mnazungumza na nani? Mnajua
Kujua ni nani unazungumza na yeye.
mnataka kuozea gerezani ama ni nini?
Kuozea gerezani ni kwa nakwambia hivi, nataka huyo kijana aajiriwe mara moja.
Gerezani wote wote wafuate huko.
Hebu nisikize wewe binti. Nakupa onyo, usijaribu kuzungumza na mimi, utanitambua mimi ni nani. Siku zote sijawahi chekesha. Achilia kijana yetu mara moja.
Mko location gani nikuje?
Haina haja ya kukwambia tuko wapi.
Nasema aje huyu binti, huyu binti.
Wewe niacheni nimalize sasa hivi.
Maliza tu mara.
Mko chini ya ulinzi. Mpo chini ya ulinzi. Yote mtakayozungumza ataishia mahakamani.